Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Kakamega County, Matungu, Kholera Ward, aspirant wa 2027 MCA. Acting MCA nyumbani. Mr. Speaker, before niingie kwa mada nataka kuomba watu wangu wale ambao wanaingia comment section wanasema nataka kuweka tournament, niliongea hapa na sijaweka namba ya simu. Kuna wengine wanaingia pale comment section wanasema niweke namba. So mimi kwanza nataka nishukuru mandugu zangu wa Nyanza, Wajaluo wengi kutoka kule Kisumu, Siaya, Bondo, wapi wamenipigia wakinisupport, kiniambia ile kitu nafanya ni kitu mzuri, niendelee hivyo. So mimi nataka niwapee namba, mwenye ako na willing ya kunisupport December tuweke tournament nyumbani, unaweza weka M-Pesa 07 29 36 24 99 ama utumie till 45 42 254. Tafadhali kama uko willing tusaidie wale vijana wa nyumbani, kwa sababu nataka niweke tournament ya aina mbili, ya wasichana na ya vijana, ili mimi ile kitu najaribu Mr. Speaker ni kuhakikisha mimba za mapema kuondoa katika area yangu. Nataka wakitaka lawyer atoke Kholera Ward, daktari atoke Kholera Ward, mwalimu ambaye amehitimu Kholera Ward, principal headmaster Kholera Ward. Na hizi vitu zitafanywa kama tumeweka mikakati kwa youth. So naomba support yenu, mnisupport. Mr. Speaker, nitaongea mada ya kutoa hapa mada moja na yangu moja ile niko nayo. Mr. Speaker, hii mambo mtu ameuliza ati Raila Odinga akianguka AU watarudi kushirikiana na Ruto. Sumu. Mtu asikudanganye. Kama Raila Odinga atafeli kiti ya AU, Ruto chuma yake iko motoni. Juu Raila atatoka huko ameinua makucha hivi. Ruto ulinidanganya mimi. Ulinidanganya. Raila akianguka AU anakujia Ruto direct. Uliona Raila alisema alipeana tu expert na pia akapeana Orengo kama caretaker wa ODM, sio party leader, amepewa ashikilie.
Anyong'o sio Orengo bwana.
Oh, Anyong'o. Oh, sorry, Anyang' Nyong'o.
Anyang' Nyong'o.
Juu Raila ni mjanja, angepea mtu kama Orengo angepata hiyo party. Amepea mnyonge. Orengo Anyang' Nyong'o ni mnyonge. So Raila akitoka AU anakujia chama yake direct, anaambia Ruto, kuja tuonane na wewe one on one, kwa sababu umenidanganya. Na Ruto pia ako na kazi, Mr. Speaker. Ati budget ile pesa Raila sahi anatembelea budget yake ni 4 billion. 4 billion ya kufanyia Raila campaign kupata hiyo kiti ya AU. 4 billion ile serikali inataka ipee Raila afanyie campaign. 4 billion ni pesa ngapi hii Kenya? Kampuni zimefunguliwa. Hao watu wanacheza na akili yetu. Mr. Speaker, watu wanacheza na akili yetu. Yaani mchukue 4 billion mweke kwa mtu mmoja na watu milioni 40 wanalala nje. Mr. Speaker, mimi ninaomba sana kwa sababu hii Kenya venye tunaona kama watu wanauliwa ovyo ovyo na Raila ako Kenya na akienda Addis Ababa, naomba Mungu mwenye ako juu mbinguni kama ananisikia, hii ndio chance ya Raila kuwa president. Hatutaki Raila akuwe president wa AU. Tafadhali, na sijasema anguke. Nimesema hatutaki Raila akuwe president wa AU. Jijazia hapo. Mr. Speaker, mada yangu ya mwisho nikimalizia, nataka niambie gavana wa Kakamega Barasa, hii message iende kwa Barasa, gavana wa Kakamega. Number 1, Barasa, Futa wale mawaziri umeweka kwa ofisi wote waende nyumbani. Ama mawaziri wamekuwa wajinga na wamekuwa kumbafu. Wakiwa na wewe wanakuambia Barasa unaenda tano tena. Wakikuja kwa wananchi wanasema Barasa ananawa mara moja, anaenda tamu moja. Nataka niambie Barasa, wale mawaziri ametoa matungu awafute kazi. Waziri wa sport kutoka Kakamega County aende nyumbani. Bure Barasa, mnadharau huyu mama Alice Muhanda. Kindly, Mr. Speaker, give me 1 minute please, I beg. Nataka niambie Barasa, nikuwa kwa hii bunge ya mwananchi Jacaranda, huyu mama Alice mnadharau, mnasema ati ni mama wa Shibungui, ati ni mama hawezi. Nataka yani, mama wa Shibungui ni yule mama anavaa suruali tupu.
Subunguli.
Shibungui kwa lugha ya nyumbani, Shibungui. Mr. Speaker, watu wa Kakamega, Barasa na timu yake imadharau mama Alice sana. Na mimi nataka niambie Barasa, usipobadilisha ofisi ya mawaziri wako kuanzia kwa sport mpaka kwenda kwa afya, usipobadilisha unaenda nyumbani asubuhi na mapema. Na mwenye atakuwa gavana wa Kakamega ni huyu mama mnatemea mate, anaitwa Alice Muhanda. Mawaziri wa Kakamega, mawaziri na wakujia huko nyumbani on Tuesday nitakuwa huko na tutakuwa na baraza one on one kwa matanga, tutakanyagana na nyinyi, si ngumu, yani mangumu. Mawaziri, don't be a stupid mawaziri. Thank you, Mr. Speaker, I rest my case. Mwenye anasema time hata hawezi ongea hapa ni mdomo tu.
Nampigia simu.